Tugeukie upande wa wasanii. Kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea kuzungumzwa baada ya uchaguzi, na leo nimeshuhudia pia CEO wa EFM MAJIZZO ametoa speech yake na amezungumza, akatoa tathmini yake na akaomba pia msamaha. Kuna mapokezi ambayo yametolewa mengi sana. Kuna watu ambao wamemuona mnafiki, kuna wengine wamemuona kwamba astahili kuzungumzia haya, kina wakazi nimeona pia amezungumza na watu wengine tofauti tofauti ambao wameyazungumza haya. Pengine hasa uliwahi kuzungumza pia before ukaelezea mtazamo wako, lakini mambo yamekuwa too serious sana. Ni nini ambacho umekiona? Kwanza tuanze kwanza na hii ya MAJIZZO.
MAJIZZO mimi namheshimu, ni mtu ambaye ameplay sehemu ya muhimu sana kwenye industry ya Tanzania. Sawa, tangia alianza kwa DJ, mimi ni DJ, nafahamu. Mimi nilikuwa naenda Maisha Club pale Masaki pale, alikuwepo pale na vijana wake, and ame evolve kwa njia moja na nyingine mpaka alipofika. Ana redio, ni mtu ambaye anapiga naye show kubwa, ana sound kubwa, ameajiri watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahiki heshima yake, cha kwanza. Cha pili, kuna double standard, na hii mimi naichana live, watakao mind na wa mind. Kuna watu ambao wanaona wao wakiongea wana haki ya kuongea na kutoa maoni yao, lakini mtu mwingine akiongea hana haki ya kuongea na kutoa maoni yao. MAJIZZO is entitled to his perspective and opinion. MAJIZZO ana haki ya kuongea maoni yake na mtazamo wake. Ile kwani amemtukana mtu?
No.
Kamvunjia heshima mtu?
Hapana.
Ni haki yake. Si tunaongelea hao hao wanaopigania freedom of speech ndio hao hao wanamtaka anyamaze. Kwa hiyo utaona double standard na unafiki ambao upo. Kwa hiyo yeye ana uhuru na haki ya kuongea anachokiongea. Hicho cha kwanza. Wewe msikilizaji au mtazamaji una haki ya kumtazama usimtazame, una haki ya kumsikiliza usimsikilize, na una haki ya kukubali au usikubali anachokiongea. Hiyo ndo kama wanataka usawa, huo ndo usawa, sio kumshambulia ya alichokisema. Kwa hiyo kwa alichokisema ni cha kwanza. Mimi nina mtazamo tofauti kwenye baadhi ya mambo. Ameongea mambo mengi pia ya busara mule ndani, lakini nilishasema na mimi kwenye uchambuzi nishajifunza. Kuna watu wanakuja tayari wana majibu yao kichwani, na nishatoa makala yapo kwenye YouTube channel yangu, nashauri watu waende wakaangalie, yanaitwa Mtego wa Gari Jekundu, Red Car Theory. Unakumbuka tuligusia ile.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna watu wamekuja tayari wana gari lao jekundu, wanalitafuta.
Ila
Wakilikosa lile, basi wanaona kama hakuna kinachoendelea.
hakuna alichoelezea.
Kwa hiyo watu waende wakasikiliza ile makala ya Red. Kwa hiyo kuna watu walikuja pale tayari na majibu yao. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo aliongea vingi vya msingi mule ndani, ila mimi nina mtazamo tofauti. Wasanii mimi sidhani kama wamefanya makosa, na wala tusiendorse kwamba wamefanya makosa simply because kuna pressure ya nje. Kila mtu ana haki ya kuchagua anachokitaka, kila mtu ana haki ya kuongea anachokitaka, as long as hujamvunjia heshima mtu, hujamdhuru mtu, hujamsababishia madhara mtu. Una haki ya kuongea na kuna watu wanaongea mabaya zaidi, hatujasikia wakiwashukia. Ni viongozi wangapi wa kidini ambao tumewasikia, clip ziko kabisa kwenye mitandao. Nendeni mkachome Lake Oil, nendeni mkachome vituo vya polisi, nendeni, tumesikia na clip zipo. Hawajamshukia kama walivyomshukia MAJIZZO. Sawa, kuna watu ambao kabisa wanasema hakutokuwa na uchaguzi, tutazuia, lakini wale watu hawajaona kwamba waliosema yana madhara. Lakini alichokisema MAJIZZO au walichokisema wasanii kwa mitazamo yao, ndio maana nilisema kuna watu tumeuziwa maadui ambao sio wa kwetu na tumepandikizwa chuki sio za kwetu. Kuna watu wanamchukia mtu fulani, amekupandikizia wewe umchukie mtu fulani, na wewe umeipokea ukamchukia mtu fulani kwa sababu ya chuki uliyopandikiziwa. Lakini kiuhalisia ukikaa ukijitafakari, mimi sina shida na let's say Diamond au msanii au Jux au wengineo. Kwa hiyo sidhani kama wasanii wanatakiwa waombe msamaha.
By the way, hapo hapo na nadhani tuinani kidogo. Amesema hivi, wasanii wetu sometimes huwa wanakosea. Kwa mfano amesema ameombea msamaha kwenye ile kauli ya Diamond, alikuwa yeye, Ommy Dimpoz, Jux na Marioo. Diamond kuna kauli alizungumza kwamba bana nini fanyeni kazi. Kuna neno ambalo alilitumia siwezi kulitamka, lakini nadhani pale ndo ameombea radhi wasanii katika kipindi hicho.
Babu. Hapana, mimi nasema hivi, tuache unafiki. Ni mara ngapi unasikia kudadadeki yule msanii, no, kudadadeki yule Messi hatari kudadedeki, natumia tafsida, lakini maneno hayo wataelewa.
Wataelewa.
Kuda, bwana, unamjua Ronaldo wewe? Yule jamaa kudadedeki, yani kuda maneno fulani, na hatuyachukulii kama matusi.
Yeah. Okay.
Lakini huku kayasema, nikuulize wewe, ni mara ya kwanza umemsikia Diamond kutumia kauli ile?
Hata kwenye stage wanatumia sana.
Sasa ushai kusikia watu wameamka wakasema vile? Tuache unafiki na double standard. Yani ni hivi, tusipokuwa realistic hatutobadilika. Ndio maana nikasema hakuna raia hatari kwa taifa lolote kama raia ambao wajumba bovu, wale wenye mentality ya entitlement, wale ni raia hatari kwa taifa lolote. Kwa hiyo tuache unafiki.
Watu wangu wanahangaika kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio tu kwa kukosa maarifa, kwa sababu mumekataa maarifa, yalikuijieni mkayakataa. Umeelewa?
Sibaki vipi?
Kwa sababu tunachukua tuna double standard. Mtu fulani, ndio hiyo nilikuwa naongea. Wazungu akija huku wanatuambia kwamba tunataka muwe na demokrasia, muwe mna uchaguzi, muwe mna pati nyingi. Wakienda katika nchi zingine hawaongelei kabisa hayo. Kwa nini double standard? Nyinyi si tayari mnaamini kwamba demokrasia ndo mfumo pekee, ndo mfumo bora? Pelekeni basi na kule. Kwa nini kule amwende kumwambia MBS, oya MBS bana, sikiza, mfumo bora hapa ni demokrasia. Hebu anzisha vyama vipigwe kura hapa Saudi Arabia, huo ndo mfumo bora. Au uende kwa Al-Nahyan wa Dubai, au Al-Katani wale wa Qatar na kwingineko. Au waende Vatican pale, kwa sababu Vatican ni nchi ambayo inajitegemea yenyewe, sawa? Oya bana, hii mambo yenu haya, inabidi kuwe kuna uchaguzi hapa. Mbona kwa nini double standard? Wakija Afrika ndo wanatuambia, wakienda kule. Kwa hiyo tuache hizo double standard kwamba akisema mtu fulani maneno fulani tunaona sawa, akisema mtu mwingine lazima tuwe realistic.
Kwa hiyo katika hilo unaungana na MAJIZZO na nani? Unaungana na Mwijaku. Maana Mwijaku nimeona pia kaisema kwamba of course kama ulivyozungumza naye, umezungumza vizuri sana kwamba MAJIZZO pia ameongea vitu vingi sana vya maana, lakini kwenye kuwaombea msamaha kwamba tunakiri sasa kwamba wasanii walikosea. Mwijaku amepinga kwamba hawajakosea. Kwa hiyo wasanii pia kwenda kwenye show za chama pia haikuwa kosa, si ndio?
Sio babu. Ni wasanii, kwani upande wa pili hawana wasanii kwenye vyama vyao?
Ndio hapa.
Si wanao, na wanatolea nyimbo za kwao, ila huku wanafumbia macho, huku peke yake ndo wanaona ni sawa. Tuache double standard. Mimi sijasikia kauli ya Mwijaku, kwa hiyo siwezi nikaiongelea.
Amezungumza kuhusu kuombea msamaha.
Ameongeza babu, hawajafanya makosa, tunatengeneza tatizo ambalo halipo, au tunatengeneza kosa ambalo halipo. Wao kama wasanii wana misimamo yao, wana haki zao za kufanya vitu, na nachoweza kuambia mimi nawalaumu. Nitakwambia kwa nini nawalaumu wasanii.
Wasanii au? Yes.
Lakini upande mwingine kwanza nawaambia toeni nyimbo. Yaani muna inflate balloon. Mimi nawekeza sana katika kujua saikolojia ya watu. Ushawahi kuona boksi la sigara wewe?
Hapana.
Hujawahi kuona boksi la sigara lolote?
Sigara? Ah, mimi sijui kuvuta sigara.
Ah, hujawahi kukutana nalo?
Alishakutana naye.
Kuna onyo gani pale?
Usivute. Usitumie.
Ni hatari kwa nini?
Kwa afya yako.
Watu wanavuta wavuti. Unajua mlipaji kodi namba 2 hivi ni namba 2 namba 3 Tanzania?
Kwenye top 3 hapo.
Kwenye top 3 ni nani? Sawa. Wataalamu wangapi wa dokta kwambia usinywe soda ina madhara kwenye nani, kwenye afya yako? Kuna watu wa nani? Waache uoga, wajue saikolojia ya watu, watoe nyimbo zitakazo. Hivi unajua
Kwenye ngumu ndo penye tobo.
yani ni hivi. Unajua wanaopinga tumetengenezewa tuone ni wengi, kumbe ni wachache, na imedhihirika hata tarehe 9. Sawa. Kwa hiyo sio kwamba ndo wengi au wanaopiga wakiingia ndani, anawasha, anamsikiliza Jux, anamsikiliza Diamond, anasikiliza msanii mwingine, au watoe nyimbo zitaenda, hata ya kwanza isipoenda ya pili, huwezi ukabaki unaogopa mpaka lini? Toeni nyimbo. Mimi ninachoweza kuambia.
Kwa sababu unataka kuniambia kwamba watu wanasikiza sana hizi nyimbo.
Yes. Wanazisikiliza.
Kweli?
Tuache wewe, ngoja nikuulize, ukipita mtaani kwenye visimsimu, kwenye vijiwejiwe, usikii nyimbo zinapigwa?
Small Planet kitambaa kila siku Ijumaa panawaka.
Watu wanacheza wacheze.
Wanacheza.
Tuache unafiki. Alafu pia lazima tuelewe ndugu zetu wa jirani hapa wanafurahi hivyo. Yani downfall yetu ndio inawapa fursa na wao kufanya vizuri. Na ni mara ngapi hata kabla hii yote Wasanii wetu walikuwa wakienda Kenya wanalalamikia kwamba wao wanalipwa zaidi ya sisi, wanapendelewa zaidi ya sisi, sijui kitu gani. Si unafahamu hilo? Yes. Kwa hiyo wanafurahia hizi. Sawa. Sisi wasanii nawaambieni toeni nyimbo.
MAJIZZO anasema wasanii kufanya show kwenye Chama cha Mapinduzi zilikuwa wanazifanya ilikuwa ni part of kazi yao ya kwa sababu walikuwa wanalipwa. Kwa hiyo wasihukumiwe kwanza kwenye hilo.
Babu, ndio maana nasema tuache unafiki, tuache double standard. Marekani ni wasanii wangapi ambao walienda kuperform upande wa Kamala Harris? Ni wasanii wangapi ambao walienda kuperform upande wa Trump? Ni vitu vya kawaida, ile ni kazi kama kazi. Yaani sisi tumelishwa matango pori na watu, tukauziwa maadui ambao sio wa kwetu, tukauziwa chuki ambazo sio za kwetu, kwa vile sisi hatuna uwezo wa kujifikiria sisi wenyewe, tukazipokea tukaenda nazo. Ni kampeni ngapi ambazo tangia unajua wewe zimeanza vyama vingi Tanzania? Mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, nadhani uchaguzi wa kwanza, ile nyimbo mpaka kesho imenikaa kesho, nampa kura Mwinyi, nampa kura Mwinyi, sote ana juhudi kweli shupavu. Ile nyimbo mpaka leo imenikwaa. Nadhani ndio uchaguzi wa kwanza ambao ulianza wa vyama vingi mwaka 1990. Kulikuwa kuna wasanii na kuna watu walikuwa wanaimba, sawa. Kwa hiyo chaguzi zote zilizopita kumekuwa kuna wasanii na wamekuwa na perform. Sasa hivi watu wameuziwa chuki, wameingizwa virus na watu wamepokea kama walivyopokea. Tuache unafiki. Wasanii yani hao na kuapia kwa aliomba mbingu na ardhi, wanaopiga makelele wangipewa wao tobo lile au kazi zile, wakalipwa kazi zile, wangeenda kunani, wangeenda kuzifanya. Yes,
Ila kwamba chama kimekuita pale, pesa hii hapa.
mpunga huu hapa, wangeenda kufanya. Asilimia kubwa, siwezi kusema wote, lakini asilimia kubwa wangeenda kufanya.
Ila watu wanasemaje? Kosa bwana ni wasanii wakifika kwenye stage sasa na wenyewe wanakuwa kama wasemaji wa chama, wanakuwa wapiga kampeni.
Babu,
Imba uondoke.
Tusipangiane. Tusipangiane. Wakiimba wakamaliza wakaondoka ni sawa. Wao si pia wana vyama mimi sio mwanasiasa wala sijihusishi na siasa. Kwa hiyo nikifika pale sitofanya mambo ya siasa. Lakini kama wao pia ni wa chama hicho, wewe ni wasanii wangapi unajua wengine wako Simba, wengine wako Yanga. Na wanaenda wana perform kwenye mechi za Simba na wengine wanaenda kuperform kwenye Simba nani.
Mboso.
Kwa nini tusiseme kwamba ukifika kwenye mechi ya Simba perform maliza ondoka. Ukifika kwenye mechi ya Yanga perform maliza ondoka. Kwamba kwa nini tusitenganishe hivyo? Kwa hiyo wale wana uhaki kama wasanii, kama yeye pia ni mkereketo wa chama fulani, perform. Kama vile wapo wasanii wengine wa vyama vingine ambavyo pia wanafanyaga exactly the same. Au tutoe ushahidi, tuanze kuweka video msanii fulani anapigia kampeni chama fulani na anachana alafu anaipigia kampeni. Kwa hiyo tuache double standard. Kwa hiyo kwenye hilo naomba niliseme mimi wasanii na walaumu kwenye upande mmoja. Wasanii wamesaliti taifa lao. Yes. Na naomba ikumbukwe waliopambania taifa hili kipindi hichi chini ya pressure hii na assault hii ya watu kutaka kufanya mapinduzi na kuharibu na kuleta maafa ni watu binafsi ambao huenda watu walikuwa wanapita barabarani kama mmoja mmoja, ila kutokana na uzalendo na utaifa ndo wakatoka front na kuanza kuelimisha watu na kuwaambia watu. Mfano kama dada Baikola, nadhani unamfahamu yule. Yes, kajitoa mwanga, katoka, ameanza kufaini. Na kilichosaidia, nilisema tarehe 29, narrative iliyokuwepo ya kipindi kile ilikuwa ni ya upande mmoja. Ndio maana upande ule ukawa na nguvu, hakukuwa kuna upande wa pili wa kucounter. Baada ya pale wakaibuka wazalendo, individuals, sio hata wasanii, sio hata watu wenye impact kubwa, lakini wakajitolea kuanza kutoa elimu. Raia sasa wengine wakaanza kusanuka, ndo wakaanza kuamka. Walikuwa wanauziwa matango pori, ndo wakaja kuambiwa wenzenu wanafanya biashara, wenzenu wanalipwa mahela kadhaa. Kuna hivyo nakumbuka mimi nilitajaga Ford Foundation before, hata kabla ya hii yote ya kwanza kulipuka hii. Fuse watu kwa mbele ya muda. Kwa hiyo kuna watu binafsi binafsi na sio wasanii. Wasanii wamefyata, Badala ya kupigania taifa lao wamekaa kimya, wakajiogopea wenyewe. Tunajua kwamba walikuwa chini ya vitisho, walitishiwa na baadhi walidhuriwa, na sisi pia tunatishiwa huku, na sisi pia tuna, mimi naweza kukuonesha ma DM na watu ambao wanaongelea kwamba wanataka kumdhuru SMA. Mimi nimesema sijihusishi na chama, sio mwanasiasa, sijawahi kupiga kura, sitokuja kupiga kura wala sito. Mimi ninapambania taifa, ni utaifa ambao ndo tunapambania. Na kuna madudu nishasema yapo, tutayarekebisha, tutayaweka sawa, tutasonga mbele. Kwa hiyo wasanii wamesaliti, na naomba hata viongozi wakumbuke watu ambao walijitolea muhanga kupambania taifa kipindi hichi sio wasanii. Wasanii wote wamefiata kimya, japokuwa wao walikuwa na nguvu na platform kubwa kupambana na misinformation na disinformation ambazo zinatoka kule na mauongo na fitna na chuki ambazo walikuwa na uwezo wa kuongea, lakini wamekaa kimya, wanajifikiria wao na mali zao. Taifa liteketee, litokee chochote, wako kimya. Kuna watu individuals ndio wamejitolea muhanga kupambania ili taifa lieleweke. Hicho ni kitu ambacho lazima kieleweke. Na moja ya, unajua hii ni strategy niliongelea kwenye Operation Breaking TZ. Moja kwenye vita, moja ya njia ya kumaliza adui wako ni kukata supply and support routes, kwamba jeshi linapokuja unakata ili wasiendelee kupata supply ya silaha, munition na chakula na kila kitu, lakini pia support inayokuja. Ilitengenezwa mfumo wa watu ambao walikuwa wana uwezo wa kusupport taifa kipindi hichi wakashambuliwa ili wasiweze kusapoti taifa lao, ili upande huu ukose nguvu ya utetezi na upande wao pekee ndo uweze kuongea na kufanya mashambulizi ili upande wao uwe una nguvu. Matokeo yake watu ambao walikuwa na nafasi ya kupambania taifa lao, sio chama, naomba nieleweke, taifa lao, kuhakikisha amani na utulivu upo ili tuweze kusimamia haki na uwajibikaji. Wale ambao walikuwa wanategemewa walifyata mikia, wakawa kimya, wakasaliti, mimi nawaita wasaliti. Lakini ikaja kuibua watu ambao ni wazalendo individual mmoja mmoja, ndo wamepambania ili taifa mpaka sasa hivi, wametoa elimu kubwa sana, na ndo maana nilisema wale watu tumetengenezewa taswira ni wengi, kumbe ni wachache. Umeelewa? Ndo maana tarehe 9 hawakuwa na nguvu, hakuna watu waliotoka. Ni kwa sababu wale watu ambao bendera fata upepo walielimishwa, wakaelimika. Ndo maana wakasema upande huu sasa hivi hapana, mimi siendi kufanya vurugu, mimi siendi kufanya madhara. Ni kwa sababu kuna watu walipambana huku, kuna platform watu wamejitolea ambao ni individual, ambao hawana uwezo, hawana chochote cha maana zaidi, walianza from scratch kupambania na kutoa elimu mpaka watu wameelimika, mpaka sasa hivi watu wamefahamika. Ndio maana wale watu kila siku wanatapatapa sasa hivi, wameishiwa nguvu. Kwanza wanashambuliana wenyewe kwa wenyewe, alafu wana badilika badilika, mara tarehe 29, mara tarehe 25 Disemba. Hivyo mtu na akili yako ujifikirii siku ambayo kwa waumini wa dini ya Kikristo madhehebu mingi ni takatifu zaidi ni tarehe 25. Alafu mtu anatoa kabisa wazo siku hiyo ndo watu waende wakafanye maandamano. Hivi ujifikirii kwamba how selfish these people are, hawakujalini hata nyinyi. Unajua sometimes unabidi read between the line. Na ilibidi tusikie kwamba viongozi ambao ndo wanasimamia madhehebu especially Catholic, kwa sababu waliohamisha tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu kuja tarehe 25 ni Catholic. Na hayo makala nishatoa yako pale, ila sitaki kuingia pale. Kwa hiyo wao walibidi wasimamie siku ambayo ni adhimu kwao, lakini watu katika siku hiyo ndo watu wanataka ndo maandamano yakafanyike siku hiyo, yaani siku takatifu kama hiyo. Kwa hiyo watu wanatakiwa mjiulize, hivi hawa wana nia gani na sisi? Tuache kuamka twende kanisani. Umeona, tunafahamu kuna watu wanaendaga Moshi. Mimi napenda sana kwenda Moshi na mshikaji wangu Freddy. Mimi sio Mchaga, mimi ni mtu wa Mwanza, Msukuma, lakini wananichukua naenda kwao kule. Mimi napenda sana kusafiri.
Mimi wanasafiri, mimi nishaendesha hapa mpaka Tunduma men alone na kurudi. Nishaenda mpaka Mwanza men alone, nishaenda Arusha mara kadhaa men alone, nishaenda mpaka Dodoma, nishaenda mpaka Arusha na sehemu zingine men alone. Kwa hiyo wanaendesha, tukifika kule kwa mama yake Arusha, Moshi pale karibu na YMCA, tunapokelewa vizuri, tunakula na penda. Sasa najiuliza siku hiyo, alafu watu wanataka kuharibu siku hiyo ili wao na malengo yao wao yatimie, uharibu siku adhimu kama hiyo. Kwa hiyo nadhani wameona hii imekaa vizuri, imekaa ovyo, wanatafuta tena siku nyingine, na bado ni kipindi ambacho ni siku cha mijumuiko ya watu, mwisho wa mwaka na sikukuu, kuna watoto, shule zimefungwa, ndo watu familia zinatembeleana. Yani hizo siku ndo watu wanataka waziharibu. Kwa hiyo muwe mna akili sometimes ya kujiongeza.
Okay.
Yes.
Take yako kwa wasanii la mwisho unawaambia nini?
Toeni nyimbo.
Toe nyimbo.
Toa Bobu. Watu yani nisiongee sana. Toeni nyimbo. Mimi ninachowaambia, toeni nyimbo.
Marioo amemjibu shabiki yake mmoja alimwambia bana uko YouTube utaenda kuangalia wewe peke yako. Marioo akamjibu bana huna nguvu hiyo. Au huna nini? Huna ubavu huo.
Akamwambiaje?
Marioo akamjibu huna ubavu huo. Shabiki alimwambia kwamba yuko YouTube utaenda peke yako. Marioo akamjibu kwamba huna ubavu huo.
Una ubavu huo. Mimi nawaambiaje? Watoe nyimbo. Zitaenda. Hata kama ya kwanza kutakuwa kuna kidogo kidogo itaenda. Huwezi ukakaa wewe kwenye msiba umefiwa, imeisha 40, imeisha nini, unakaa tu ndani unalialia. Babu, maisha inabidi yaendelee. Tumepitia magumu zaidi ya haya na mengine makubwa zaidi. Sawa, maisha inabidi yaendelee. Toeni nyimbo, maisha yaendelee. Ondoeni uoga, msiendeshwe endeshwe. Yes, hicho ndo ninachowaambia. Na lakini nawaambia kabisa, taifa litakumbukeni kwamba wakati mlikuwa mnahitajika mupaze sauti kuhusu amani, kuhusu umoja, kuhusu utulivu. Wakati tunaambiwa, tunasikia watu wanasema nendeni mkachome treni, nendeni mkachome vituo vya polisi, mkipata bunduki mwachie mtu mwingine anayejua kutumia. Na maneno hayo mumekaa kimya kwa sababu mnajijali nyinyi. Watu waliopambania hili taifa ni watu binafsi binafsi, na naomba ieleweke. But kama taifa mambo yaendelee, watoe nyimbo, maisha yaendelee.